Mchezaji Cesar Manzoki wa klabu ya Vipers katika taifa la Uganda ameendelea kupasua vichwa vya viongozi wa klabu ya Simba, na hiyo ni mara baada ya kusikika kwa taarifa kwamba klabu ya Yanga pia imeonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyu, na kwamba kuna taarifa zinasema kwamba amekubali ofa ya kujiunga na klabu ya Yanga kwa dola 200,000 kutoka katika klabu ya Vipers. Sasa baada ya taarifa hizi, siku ya jana usiku kukaibuka viongozi wa Simba ambao walikuwa wamenyamaza kwa muda mrefu, wao pia wakaamua kufunguka kuhusiana na taarifa hizo, akiwemo Crescentius Magori, yeye akisema kwamba eti Manzoki nini? Hii inakuja ikiwa ni mara baada ya mtangazaji wa michezo Maulid Kitenge kutoa taarifa hiyo akisema Yanga watamtangaza muda wowote kuanzia hivi sasa. Itakumbukwa kwamba Cesar Manzoki amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba ambao ni kweli wameonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo kwa muda mrefu tu wakiwa katika mazungumzo, ingawa kumekuwa na mtafaruku ama mpishano katika suala la mkataba wake, yeye akidai kwamba alibakisha miezi 2 tu amalize mkataba, lakini kwa upande wa klabu ya Vipers wao wanasema kwamba bado ana miaka mingine miwili mbele, na hivyo wanapaswa kuwa wapole, pengine labda wazidishe dau ambalo wanalitaka wao Vipers, kitu ambacho klabu ya Simba imeonyesha kama inataka kukubali tu hivi yaishe na kuendelea na pengine na mipango ya wachezaji wengine. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Weka komenti yako hapo chini, kwa sababu tayari kuna picha ambazo zinaonyesha kuwa Manzoki ameveshwa jezi ya Yanga, lakini hizo ni zile ambazo zimetengenezwa, sio kama amevaa.